Kwa kuendelea kutizama tuliokuandalia. Maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa yameng'oa nanga rasmi. Washiriki zaidi ya 250 wanahudhuria maonyesho ya mwaka huu. Maonyesho hayo yanalenga kuboresha kilimo cha kisasa kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Maonyesho ya kimataifa ya kilimo tawi la Mombasa yameng'oa nanga rasmi hii leo. Zaidi ya washiriki 250 wanashiriki maonyesho haya.
So this is indeed ideal for the coastal region and even the republic at large, because we know that coast is a holiday basket for our people. They really need to come. They come and visit the stands that are there. Every institution is here, be it agriculture, be it financial, so that they can learn and also to interact.
Mimi naitwa Janet Chizi Saa. Biashara hapa imebamba moto sana. Biashara ni nzuri sana. Natarajia kuuza sana. Kama tuseme leo nataka niondoke na kama 10,000 hivi.
Katika maonyesho haya rangi ya kijani imetawala katika kila pembe ya sehemu hii. Bidhaa kama vile mahindi, tomato pamoja na aina tofauti ya mboga zikiwa katika sehemu mbalimbali, kuwa wadau katika sekta hii ya kilimo wakishauri kilimo cha kisasa.
Nimeona hapa kilimo kimenifurahisha sana. Ni kama mambo ya mahindi na matomato yamenona na sukuma sana. Iko poa sana.
Kando na kilimo cha kisasa, baadhi ya taasisi ambazo zipo hapa zimeshauri kwamba serikali kuweza kuweka mikakati zaidi ya kuweza kuwafadhili wakulima ili kuweza kuongeza pato la taifa.
Tailor-make products that are more or less climate-based, because we know the volatility of the climate, where we have the rainy seasons and the hot seasons. And therefore, you find that our products have been able to assist our members to make sure that as per the pattern of the harvesting, they are able now to be cautioned.
Vilevile, swala la utunzaji mazingira na tabia nchi ni mojawapo ya masuala ambayo yamepewa kipaumbele katika maonyesho haya.
Climate has really changed, especially from last year and from also what is going on, which is a great concern even to the world. And therefore, the theme of this year is really good because it is emphasizing on the climate. And therefore, it talks more or less about smart agriculture, which means that the traditional agriculture is now supposed to be changed with the modern agriculture. And that is what is really needed, because food is the backbone of any economy. So where food production is good enough, it makes the country to be stable. And therefore, the show theme is really good for our country.
Maonyesho haya pia yametoa fursa kwa baadhi ya wafanyabiashara kuweza kutafuta kibaba. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.